Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update ni very hot. Yaani hapa namhusisha yule mwanadada Sarah ambaye ni alikuwa girlfriend wa Harmonize kipindi hicho. Pia vile vile kwenye hii update nitakuletea mtu mmoja ambaye anatoka kwenye lebo ya WCB. Anafahamika kwa jina la Rayvanny. Hivyo basi ungana nami mwanzo hadi mwisho ili upate kila habari na habari kamili kuhusu ili swala. Kisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama wa familia hii, na upate kila notification na upate kila habari na upate kila update kwenye hii channel. Asante, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny amekuwa na gumzo kubwa ambalo likimzunguka kwa kipindi hichi. Tunaona kwamba Rayvanny alipost picha akiwa na binti PAULA KAJALA wakiwa wanafanya yao chumbani, na hiyo video imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii pia vile vile jamii nzima kwa ujumla. Hivyo basi Rayvanny tunafahamu kwamba alikuwa na mahusiano na binti Fei. Kabla ya hapo alikuwa na binti mwingine ambaye anafahamika kimtandao. Hivyo basi baada ya kuachana na Fei akaamua kwenda upande wa PAULA KAJALA. Na vile vile tunafahamu kwamba bidada Sarah alikuwa mpenzi wa Harmonize. Sasa baada ya kuachana na Harmonize Sarah, Harmonize akaamua aingie upande wa Official Tele. Hapa namzungumzia yule Mama Zuu ambaye Harmonize amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja, ni wa kike huyo mtoto na anafahamika kwa jina la Zuu. Ila kwa sasa Mama Zuu na Harmonize wameshatengana tayari. Hivyo sasa hivi mapenzi ya Harmonize yapo kwa bidada Kajala. Hiyo basi tunaona kwamba ndio maana Harmonize anajaribu kupushi na kufanya kila jitihada ili mradi tu Rayvanny achukuliwe hatua za kisheria kutokana na swala lake lile ambalo alivujisha video akiwa na mtoto wa Kajala, yani yule mtoto PAULA KAJALA. Pia vile vile tunafahamu kwamba bidada Sarah ni mfanyabiashara wa kimataifa, yani udada anajihusisha na biashara mbalimbali, anasafiri nchi mbalimbali. Hivyo basi hiyo ilikuwa ni moja ya sababu ya yeye kuachana na Harmonize, kwamba Harmonize alisema kwamba ameachana na bidada Sarah kutokana na kwamba alikuwa sio mtu wa kutulia sehemu moja, yani yeye ni mtu wa biashara. Kwa hiyo alikuwa muda mwingi anatumia kwenye safari zake, lakini sio kwenye mahusiano yake ya kimapenzi yeye na Harmonize. Hivyo basi Harmonize akaamua a move forward, inaamini yani kwamba aachane naye. Hivyo basi utaona hilo sakata ambalo linaendelea sasa hivi la kuhusu Rayvanny na PAULA KAJALA. Sasa Rayvanny ameibua mengine hapa mapya kabisa. Rayvanny ameamua kutoka na Sarah wa Harmonize. Yani hapa namzungumza yule mzungu wa Sarah, mzungu wa Harmonize, ole. Yani hapa namzungumza yule mzungu wa Harmonize Sarah. Hivyo basi kutokana na kwamba Harmonize anashupalia ili swala la Rayvanny kinaga ubaga, hivyo basi Rayvanny akaamua naye aweke wazi kwamba yuko mbioni na yuko tayari na yuko kikamilifu kabisa kulipokea penzi la Sarah, kwa sababu wanasema kwamba PAULA KAJALA bado binti mdogo, ameamua basi aende kwa mtu mzima mwenzie. Yani hapa namzungumzia Sarah. Hiyo basi hili swala litakuwa zito kwa upande wa Harmonize, kwa sababu mapenzi yanauma. Hata kama girlfriend wako ukiachana naye, ukisikia upo na mtu mwingine ambaye una uadui naye, lazima roho ikuume. Hivyo basi Rayvanny ameamua afanye tukio ili mradi tu kumzoofisha Harmonize. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho. Pia vile vile toa maoni yako hapo kwenye comment section. Pia hakikisha pia una like, una share ili wenzako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha una subscribe ili kuwa memba na mwanachama wa familia hii na upate kila habari, kila update ambazo nakufikishia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo. I'm out.